Mambo vipi mdau? Hii ni Kaskazini Mix, kituo chako bora kabisa.
Hii ni Kaskazini
Kama ilivyo ada, kila siku tunakutana hapa kwa ajili ya kuletea matukio yote yaliyokiki ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
kila siku hapa kwa ajili ya kuletea matukio yote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Hii ni 24/7 News and Update ya Kaskazini Mix.
Hii ni 24/7 News and Update ya Kaskazini Mix.
Tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Kaskazini Mix.
Tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram
Lakini kwa habari hizi na nyinginezo unaweza kuzipata katika tovuti yetu ya kaskazinimix.com.
Lakini kwa habari hizi na nyinginezo unaweza kuzipata katika tovuti yetu ya Kaskazini Mix.
Kusi kama mkao wa kula kwa app yetu mpya itakayokujia hivi karibuni katika mfumo wa Play Store pamoja na App Store.
Kama mkao wa kwa app yetu ya hivi karibuni mfumo wa Play Store App ukichagua Kaskazini.
Ama hakika ukichagua Kaskazini Mix utakuwa uko sehemu sahihi kabisa. Ama hakika usisepe. Abiria wabaini gari kuwa na kunguni, wagoma kusafiri, ni huko mkoani Tabora.
Abiria wabaini gari kuwa na kunguni, wagoma kusafiri huko mkoani Tabora.
Abiria waliokuwa wakisafiri na basi la kampuni ya Arizona kutoka Kigoma kwenda jijini Dar es Salaam wamegoma kuendelea na safari baada ya kufika Tabora na kubaini uwepo wa kunguni katika viti vya basi hilo.
Abiria waliokuwa wakisafiri na basi la kampuni ya Arizona kutoka Kigoma kwenda jijini Dar es Salaam wamegoma kuendelea na safari baada ya kufika Tabora na kubaini uwepo wa kunguni katika viti vya basi hilo.
Baadhi ya abiria wameeleza malalamiko yao juu ya usafiri huo kwa kudai kuwa hawawezi kuendelea na safari hiyo kwa sababu kunguni wamezidi.
Baadhi ya abiria wameeleza malalamiko yao juu ya usafiri huo kwa kudai kuwa hawawezi kuendelea na safari hiyo kwa sababu kunguni wamezidi.
Akizungumzia hali hiyo, Hamisi Mshihiri ambaye ni kamanda wa kitengo cha ukaguzi wa mabasi mkoa wa Tabora amesema baada ya gari kufika mkoani humo alichukua jukumu la kuzuia basi hilo na kwa kukosa vigezo pamoja na kuwa na mapungufu mengi yakiwemo ya usafi.
Akizungumzia hali hiyo, Hamisi Mshiri ambaye ni kamanda wa kitengo cha ukaguzi wa mabasi mkoa wa Tabora amesema baada ya gari kufika mkoani humo alichukua jukumu la kuzuia basi hilo kwa kukosa vigezo pamoja na kuwa na mapungufu ya
Leo tumepata tukio moja hapa la gari ya kampuni ya Arizona. Kwa kweli ile gari lilikuwa na mapungufu katika mfumo wa clutching system pamoja na gearbox. Lakini kwa muda ambao tuliwapa na muda ambao umetengwa kisheria kwa ajili ya matengenezo, kwa kweli hawakufanikiwa kurekebisha gari hilo, na baadaye usiku ukaingia. Kwa kweli hatukuweza tukuruhusu gari liondoke, japokuwa lilirekebisha na tulikagua usiku huo, lilikuwa na mapungufu vile vile, gia zilikuwa ziingii vizuri. Ili gari baada ya kufika vile vile nilitoka nalo kulitest. Baada ya kulitesti nalo nikalikuta lina mapungufu. Mimi kama mtaalamu wa magari na ni mwenye dhamana katika eneo hili, kwa kweli nimechukua jukumu la kusema kwamba gari hii haitoweza kusafiri.
Amesema kamanda wa Hamisi Mshihiri, serikali ipo katika mpango wa kuweka vituo maalum vya ukaguzi wa mabasi katika kila vituo vikuu vya mabasi kwa kila mkoa, ambapo mabasi ya abiria yatafanyiwa ukaguzi kabla na kuanza kwa mwisho wa safari.
Amesema kamanda wa Hamisi Mshihiri, serikali ipo katika mpango wa kuweka vituo maalum vya ukaguzi wa mabasi katika kila vituo vikuu vya mabasi kwa kila mkoa, ambapo mabasi ya abiria yatafanyiwa ukaguzi kabla na kuanza kwa